Bwana Tiffah amewashangaza wengi sana huko IG mara baada ya kuingia live na kumtaka Zuchu popote pale alipo, basi amemisi na anataka aje amuone mdogo wake, yani Zuchu amlete mtoto wa Diamond Platnumz yule kachanga kwa sasa hivi. Yote hii ni kutokana na taarifa ambazo tumekuwa tukielezwa kwamba licha ya kuwa Zuchu na Diamond Platnumz kwa sasa wametengana, lakini bado Zuchu yuko na damu ya Diamond Platnumz na Tiffah huwa ana moyo fulani hivi kama baba yake Diamond, anapenda sana wadogo zake. So baada tu ya kutoa taarifa kwamba mama yake Zuchu hayuko nyumbani, pengine ameenda kujisikilizia kutokana na ujauzito pamoja na alipopata mtoto, bado akawa anaendelea kujisikilizia, anarudi one time one time nyumbani kwa Diamond. Lakini baada tu ya kuvurugika mambo na kudaiana talaka, basi hii ikamfanya moja kwa moja Zuchu aendelee kukaa huko huko nyumbani kwa mama yake. So Tiffah akawa amemiss na tamanio kubwa pia ni kutaka kumwona mdogo wake mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kumpata akiwa na Zuchu, ambaye tunaambiwa pia ni mtoto mwenye jinsia ya kike ambaye pia jina lake tayari liko mbioni kuweza kutolewa, na tunasubiri muda na saa yoyote ili kuweza kuona jina la mtoto huyu likiweza kutangazwa. So Tiffah amewashangaza watu wengi kwa jinsi ambavyo amekuwa na vibe, furaha pamoja na kutamani kuonana na Zuchu muda wowote ule. Wapo watu ambao wamefika mbali na kusema kwamba binti huyu ni binti ambaye Diamond amebarikiwa kweli kweli, binti ambaye mwenye akili nyingi, upeo wa hali ya juu, licha ya kuwa umri wake bado haujafikia huko ambapo anapoyafanya mambo yake na ukilinganisha na umri aliyokuwa nao. So mimi nikwambie tu kwamba Zuchu hili hapa ameweza kulipokea kwa mikono miwili na ameonekana kucheka kweli kweli, kuweka emoji nyingi kwa hiki ambacho binti Tiffah amekisema, na ni kawaida ya Zuchu pamoja na Tiffah kuonekana wakizungumza, lakini imepita mawiki kadhaa hawajazungumza kati yao. So hii hapa imeweza kama kumkata hivi Tiffah na akupendezwa nayo, sababu amezoea mara wanaongea video calls akiwa na dadi na mami Zuchu, lakini mwisho wa siku amekuwa haoni tena hizi ratiba, kitu ambacho kilikuwa kimuumiza na kikimchanganya.